Kutoka Ruvuma tuelekee mkoani Katavi ambapo naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani amesema kuwa wakazi wa eneo la Inyonga na vitongoji vyake katika wilaya ya Mlele mkoani Katavi wataanza kupata huduma ya umeme mwezi Septemba mwaka huu. Akizungumza katika mkutano wa hadhara na wakazi wa eneo hilo, Dr. Kalemani amesema kuwa wakazi hao wa Inyonga wataanza kupata huduma hiyo baada ya kukamilika kwa mradi wa umeme katika eneo hilo. Taarifa ya Adolf Mbata inafafanua zaidi.
Akizungumza na wananchi hao wa Inyonga, Dr. Kalemani amewahakikishia wananchi wa Inyonga kupata umeme huo na uhakika utakaowezesha kuanzisha viwanda vidogo kwa ajili watu kadhaa, huku akiwatoa hofu wazao wa mji huo juu ya suala la uwekezaji.
Na REA wote usiku. TANESCO na REA. Kazi iliyobaki ni kuunganisha zile nyaya na nguzo ambazo zimeanguka na kusimamisha pamoja na kufunga transformer. Kwa kuanzia sasa hao waliosimama TANESCO watafanya kazi usiku na mchana. Kuanzia leo watakamilisha kazi zote zilizobaki kwa siku 15 zilizobaki na shughuli zote za umeme zikamilike. Naomba mkae chini. Ndio kazi iliyokuja kuifanya hapa. Hatubaki kukubali wananchi wengine wakabaki hawana umeme. Sio shida yako wewe kujua anayekuletea umeme ni REA, anayekuletea umeme ni mkandarasi, anayekuletea umeme ni TANESCO. Sio wajibu wako. Wajibu wako wewe ni kupata umeme basi. Kweli si kweli? Kwa hiyo sisi tunafanya kazi usiku na mchana.
Nao baadhi ya wananchi wa kata Inyonga wamezungumzia mradi huo huku wakionyesha matumaini yao juu ya ahadi hiyo.
Taifa umefika Ipole, ni jirani zetu hapa. Kuna kilomita 100 kutoka hapa, kilomita 100 tu umeshafika ulipo umeme wa gredi ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuomba kutoa ushauri kwamba wakati tunaendelea na utafiti huo mwingine, ili nao Mpanda waje siku moja wachukulie kutoka kwetu. Nilikuwa naomba tu katumia watafiti wako wapo hapo wengi, serikali imesomesha wengi, waje waone tu haka kamradi, watoke tu hapo Ipole tu ulipofika saizi mpaka hapa kwetu. Ni karibu mno mzee.
Namshukuru naibu waziri kwa kututembelea. Kwa kweli jimbo letu lina matatizo sana ya umeme. Nafikiri kwa ahadi alizotupa mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 tukipata umeme tutashukuru sana. Tuna matatizo makubwa sana ya kuhusu swala la umeme na maendeleo yanakuwa duni kidogo kwa ajili ya swala la umeme, lakini tukifanikiwa wilaya yetu itakwenda mbio mbio haraka sana. Nashukuru sana.
Mhandisi Mohamed Abdalla, kaimu meneja mwandamizi wa kanda ya magharibi TANESCO, amezungumzia mradi mkubwa Orion utakaoanza mapema mwezi ujao mjini Mpanda ili kuondokana na tatizo la umeme.
Pili, kuna mradi wa Orio ambao nadhani tulienda kutembelea ile eneo, mmeliona, ambao pale kuna mkandarasi ambaye yule anayetekeleza ile miradi ya Orio kwenye wilaya ya Ngara na Biharamulo, akimaliza hiyo miradi ambayo ndio yuko kwenye final stages, ina maana anakuja kuanza mradi wa hapa. Kwa hiyo mradi wa Orio wenyewe unategemea kuanza mwezi wa 8. Unatakiwa kuanza mwezi wa 8, mkandarasi anatakiwa, kwa sababu mkandarasi yupo na vifaa vyote alishathibitishia kwamba vipo, na anatakiwa aanze kazi ya site clearance mwezi wa 8.
Na leo ni tarehe 15, bado wiki mbili. Kwa dalili hii naiona kweli muda wataweza kufanya hivi. Msimamie basi. Sawa sana huyo meneja ambaye yuko Ngara, tarehe 1 ripoti hapa aanze kuclear ground.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.
Baadhi ya